Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa wito kwa vijana kutumia majukwaa, taasisi na mashirika yao kuhamasishana kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa tume, Jaji Jacobs Mwambegele, wakati akifungua mkutano wa tume na wawakilishi wa vijana uliofanyika leo Juni 11, 2024 jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mkutano huo umefanyika sambamba na mkutano wa tume na wawakilishi wa wanawake na wawakilishi wa watu wenye ulemavu, ikiwa ni mwendelezo wa mfululizo wa vikao kama hivyo vilivyofanyika kuanzia Juni 7 mwaka 2024.
Tume inaomba ninyi wawakilishi wa vijana muwahamasishe wananchi wote waliopo kwenye makundi taja kujitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umeandaliwa. Tume chini ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, imepewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu. Njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura zitatumika ili kuhakikisha kwamba wadau wote wanapata fursa ya kuelimika na kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili.
Semina kama hizi ni muhimu sana kwa sababu ni sehemu mojawapo ya elimu ya uraia kuweza kufikisha baadhi ya mambo muhimu sana kwa vijana ambao wanatakiwa wafanye kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu tunatambua kwamba asilimia kubwa sana ya wapiga kura ni vijana na wanawake, lakini kundi hili la vijana wakati mwingine huwa ndio linabaki nyuma, pia haliendi kwenye kupiga kura. Kwa hiyo tunapopata semina kama hizi na sisi kutoka kwenye mashirika, inakuwa ni sehemu nzuri sana ya kuchukua yale ambayo tumeambiwa na tume, mambo gani ambayo tunatakiwa tuyafanye ili tuweze tuyapeleke kule kwenye jamii na kuhakikisha kwamba jamii sasa iende ikafanye kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na tume na si vinginevyo.
Mikutano kama hii inasaidia sana kwa vijana kuona kunakuwa na ujumuishi, kwa sababu jambo la uchaguzi na masuala nzima ya uboreshaji wa daftari ni kitu muhimu sana kwa vijana, na kwa sasa hivi pia tumeona na takwimu zetu za TBS vijana nafasi yao ni kubwa sana na vijana ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwa kutokea hapa kama mashirika ya vijana tutaweza pia kufikishwa kwa vijana ambao tunafanya nao kazi, lakini pia kwa ujumla kwa vijana wa Tanzania na kuongeza idadi kubwa ya vijana ambao watajiandikisha, lakini sio pia kujiandikisha tu, lakini na pia kwenda kupiga kura, kwa sababu kujiandikisha ni swala moja, lakini kupiga kura hilo ndio swala ambalo linahitajikana pia kwa vijana kuweza kushiriki kwa nafasi kubwa zaidi.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X, na hii ni Daily News Digital.